Mimi naitwa Lai Salum Shamte, ni mjumbe wa mtaa wa Mkwajuni Vijibweni. Mimi nimepigiwa simu na watu kama huyu mzee Samu anatolewa hapa, anatolewa vitu na mabaunsa, lakini taarifa yoyote sina wala barua sijapewa. Kuhamishwa kwa leo sina taarifa.
Kwa majina naitwa Mwali Samu Msabira, ni mtoto wa mwenye eneo hili pamoja na nyumba yote ya makazi haya. Tukio hili ilikuwa ni kesi ambayo ipo mahakamani baina ya babangu mimi na mtu ambaye wanagombania eneo hili. Baba yangu aliishi hapa na aliinvest karibia miaka 25 iliyopita au 27, ambapo walikubaliana na huyo mtu. Lilikuwa ni shamba, eneo kubwa sana. Wakakubaliana eneo likauzwa na yule mtu katika eneo lake alikuwa akichukua pesa. Wakakubaliana katika eneo hili lililobaki ambalo babangu mimi ndio amejenga nyumba karibia sita, alimwachia na wakawa na makubaliano kuwa ile eneo ni lako. Babangu amejenga, ameinvest kwa kipindi cha miaka 25. Baada ya Kigamboni kuwa ina thamani, yule mtu amerudi tena na kumdai baba yangu na kusema kuwa ile eneo ni lake. Kesi ikaenda mahakamani, ikaanza mahakama ya kata ya chini, ikashindikana, ikaenda katika mahakama ya wilaya. Kila ilikuwa ikienda mahakamani, kesi inatolewa, inaonekana muda wake umechelewa. Lakini tukaja kugundua wakili wetu ambaye alikuwa akisimamia hii kesi ndio alikuwa akikosea, alikuwa akichelewesha makusudi ili kesi isiweze kufika mahakamani ikasikilizwa kwa wakati. Kwa hiyo kila kesi ilivyokuwa ikienda mahakamani ilikuwa ikishushwa chini mpaka hapa ilipofikia. Lakini babangu mimi ana haki zote za msingi kwa sababu ni mmiliki, miaka 25 amewekeza na amejenga na nyumba zote ni za kwake, lakini amedhulumiwa haki yake mpaka ilipofikia hapa. Mwisho wa siku leo amekuja mabodyguard pamoja na madalali wa mahakama wamekuja kufanya fujo. Walinikuta mimi na mama yangu, wakatuvamia, wakatoa vitu vyote. Kuna upotevu pia wa mali. Babangu yupo katika hali mbaya, amezidiwa, yuko hospitali, hajapata haki yake mpaka dakika hii kwa miaka 25 yote. Hata ingekuwaje, ana haki yake, hawezi kutolewa kama mnyama, hawezi kukaa na kujenga nyumba karibia sita ndani ya miaka 25 bila makubaliano ya aina yoyote. Alikuwa wapi? Mmiliki anakaa Kariakoo. Huyo mtu anakaa Kariakoo, hakai Mwanza wala Arusha, anakaa Kariakoo ndani ya miaka 25 mpaka babangu anajenga nyumba zote sita. Alikuwa wapi? Haki iko wapi? Tumevamiwa kwanza, watu wamekuja, hakuna mjumbe, hawajaja na mjumbe. Amekuja dalali wa mahakama, amekuja mpambe wa huyo mtu ambaye ndio mara nyingi anamsimamia kesi. Huyo mtu afikaje mahakamani wala afikaje popote. Ombi langu mimi, baba yangu apate haki yake. Huyo mtu anayedai eneo lake alikuwa Tanzania Kariakoo, alikuwa wapi miaka yote? Kuna haki zake za msingi, hawezi akatolewa kama mnyama. Hii kesi isikilizwe tena, kila mtu apate haki yake. Kama baba yangu ana haki yake apewe haki yake, na yeye kama ana haki yake apewe haki yake, ila hii kesi isikilizwe kwa haki, bila matabaka, bila unyonyaji wa aina yoyote. Baba yangu hakuna baya alilofanya, baba yangu hakuna baya alilomfanyia. Waliishi kwa wema miaka yote, wakakabidhiana, wakaachiana miaka 25 mpaka kajenga nyumba zote. Sasa hivi anarudi anamdai tena eneo.
Mimi naitwa Feruzi Juma, ni mwakilishi wa mwenye eneo hili, sio mmiliki wa hili eneo. Mwenyewe kutokana na utu uzima na maradhi, mimi nimekuja hapa kushuhudia hili zoezi. Lakini ninavyojua mimi, huyu bwana mshtaki na mshtakiwa walikuwa ni mtu na mfanyakazi wake. Ili eneo lote lilikuwa la mzee Kitwana Mohamed Abdulrahman, na bwana Idi Msabila alikuwa ni mfanyakazi wa mzee Kitwana Mohamed Abdulrahman. Sasa katika kuuza toka ndi ya shamba nadhani hawakuelewana, palikuwa na udhulumati, wakafikana mahakamani. Mahakama ndio imetoa maamuzi hayo, mahakama toka ya mwanzo mpaka mahakama kuu. Mzee Kitwana amepata haki yake kwa ile eneo lake, na utekelezaji ndio huu unaofanywa. Napojua mimi ni hapo tu, sina zaidi ninaloelewa.